Umewadia mkate wakati mwafaka sana Bwana, ambapo ni kupokea ujumbe ambao unatoka kwako Bwana. Mambo yote yataisha, lakini neno lako litasimama. Neno lako limethibitishwa. Neno lako Bwana ni taa la miguu yetu. Neno lako ni nyundo ambayo inabomoa na kujenga Bwana. Mfalme wa falme, kama mapenzi yako njoo ukaweze kutunenea. Sisi ni watoto wako na wewe ni baba yetu Bwana. Nakataa roho ya usingizi katika jina la Yesu. Nakataa movement yote wakati wa neno la Bwana. Abba Father, naomba utulivu, amani katika anga hii Abba Father. Kwa jina lako takatifu teule Emanueli, maana wewe ndiye Simba kabila wa Yuda. Mfalme wa falme, kuna watu wameshuhudia. Asante kwa matendo yale umetenda Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, wamama wameshuhudia, wamesema matendo yale umewatendea. Baba Keri ameshuhudia akiwa amesimamia wazee Bwana. Haya matendo yote Bwana, si mimi nimetenda. Sifa na utukufu zikurudie Jehova. Nilikuita tu na wewe ulishuka, nilikuomba na wewe ulisikia ombi. Matendo hayo ni wewe umetenda. Tumekurudishia sifa na utukufu ni zako Bwana, katika jina la Mungu Baba, la Mwana Mtakatifu tuomba na kuamini. Mchungaji, unajua ni vizuri sana Ramadhani. Nafurahiaga sana. Hiyo ni kumaanisha hata Mungu wakati atakupea kitu chako uta extend. Si ati ni hivi tu na hivi. Sasa naomba wamama wote ambao wako nje na wako mina. Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu na ni mwema sana juu ya maisha yangu. Ningali namuomba Mungu wa mbinguni anisaidie, maana sijakamilika, nikaweze kuyatenda mapenzi yake kadri na ukuu na uweza wake, ili ya kwamba akanifikishe mahali ambapo anahitaji. Ninaomba Mungu aweze kunifinyanga. Nitaleta neno la Mungu likuwa nimeokoka. Asante Simoni na kuona uko pamoja nasi. Tulikuwa nawe Thursday na hata leo yuko mahali hapa. Na ni vile unauoga, najua kwamba unataka kusema kwamba wewe ni wetu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Shiro anakujaga huduma wa Ngong. Shiro wathani arogocwo. Asante kwa sababu ya kututembelea. Ninataka kuleta neno kwa dakika chache, alafu nitaombea mambo hayo mengine baadaye na itakuwa sawa sawa. Si ni sawa hiyo? Na watu wakae kama kwamba sura ziko sawa. Kuna sura unaweza hubiria, si kama njaa, si kama kupigwa. Yaani baada ya hiyo ushuhuda yote imetolewa, matendo ya Mungu yale Bwana amesema ametenda. Warudhu ile tigai hata kupata chakula na kunywa si ni neema tu, ni Mungu tu, ni Mungu, ni Mungu tu, na atazidi kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta injili ya kwamba Mungu hawezi kufungua tumbo izae alafu aweze kuifunga. Kwa hivyo anatarajia ya kwamba kile ambacho amefungua kiweze kuzaa, kiweze. Asante wa mama wametii, watoto wamenyonya, watoto wamekula, sasa waingie tu kule pamoja na watoto na wao. Hakuna wakati ambapo Mungu hata anauliza swali, ninaweza fungua tumbo? Ah, my God. Ninaweza fungua tumbo alafu nifunge isizae? Ni ithuĩ tũnyuaga ndawa cia family planning. Hutĩria mũndũ mwĩre mũhunjia kuga family planning nĩ ũtungata-inĩ tigana nayo. Ĩtĩkĩra gũcia speed governor nĩ mwĩkĩrire mũno. Speed governor katika ufalme wa Mungu anatarajia mazao na mazao yaliyo mema. Just imagine mpaka na samahani, maana mama yetu Mama Gadesha hakuweza kuja. Mto ulikuwa umejaa na kumwendea kulikuwa shida. Dada agutira kanitha mahali ambapo angevuka kuendewa, underpass ilikuwa imejaa maji na gari haingeliweza. Tulipofanya hesabu na yeye kumzungusha Ngong, akasema mwanangu, someni leo.
Nitakuwa pamoja nanyi Thursday. Si ni sawa hiyo? Alafu kuna apology kadhaa na udhuru wa watu hapo. Miriam na Timothy wameondoka, wameenda ile mchango tuliitwa Kibiko, na kuna kadi hapa yao. Si ni kweli chairman wa kanisa? Si usome nami Isaiah 66 verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Najua kwamba wasomi wataenda chini chini, watateremka baada hata nikihubiri najua wanasomaga, lakini leo nitakuomba usisome. Enda usikie mpaka watu wanakula nguruwe. Tulikuwa na topic ya kwamba watu ambao wanakula nguruwe. Tulikuwa na lini? Ni siku gani tulikuwa na topic hiyo? Ni Friday pale na wachungaji. Oh. Na utasoma soma hapo utasikia vile Mungu yeye aliyosema watu wanaokula nguruwe na hiyo vitu zingine na wale wanakula nyama ina damu hapo chini, lakini sio leo, hiyo ni ya siku nyingine. Isaiah 66 verse number 1 and 2. Biblia inasema hivi, kama yako iko sawa na inasoma vizuri. Unajua za hii siku hizi kuna maneno inatolewa. Kwanza nyinyi mnapenda sana za simu, mjichunge sana. Mjichunge sana nyinyi ambao mtaki kununua Biblia, mnataka kununua simu. Na niseme ya kwamba ni vizuri tukisema hakuna mikutano nje, tunasifu tuwe tunaingia kusifu. Kusiwe watu wengine wako nje na ni viongozi na wengine wako kwa ibada. Haionyeshi picha mzuri. Fanya mikutano baadaye ya ibada, hata kama ni mtu ulikuwa unataka kuona, muone tu na itakuwa vizuri. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti cha enzi, mbingu na kiti cha enzi, na kiti cha ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu papumzika ni mahali gani? Verse 2, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyo ndiye nitakayemwangalia. Mundu uria Ngai arenda kurora kana arenda kuiguĩra tha. Ya Kikuyu inasema mundu arenda kuiguĩrwo
Ũrĩa ngũiguĩra tha.
uria tatuthomere gaciĩ hau.
Ngũiguĩra. Ĩrauga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ, nĩ ũndũ rĩ, indo ciothe ciathondekirwo nĩ guoko gwakwa, nĩkĩo ciagĩire igagĩtũũra o kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. No rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe ngũiguĩra tha,
Hau ndio hena ũhoro, hau ndio ndĩrenda kũhunjia. Njĩkĩre utangulizi ũyũ.
nĩwe ngũiguĩra tha.
Yani listen to me church, specific. Soma no.
Haya, ĩrauga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũyũ nĩwe ngũiguĩra tha, o we ũrĩa ũikaraga enyihĩtie na akagĩa na ngoro ĩherete na akainainagio ngoro akĩrutana nĩ gũtĩĩa ũhoro wakwa.
Ni nani huyo?
Ĩĩ, ndarĩkia mũciĩ wa kerĩ.
No arikia, reke ndĩũthome na Gĩthwaĩri. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho ya kubondeka, atetemekeaye, asikiae neno.
Yes.
Amina.
Amen.
Asante Mama Melissa, maana umeongoza vizuri. Baba wetu akutende mema. John ninaambiwa ni Conway. John, sawa, wacha niendelee kwanza. Biblia inasema ya kwamba kiti cha enzi anasitiza makao yake mahali alipo. Amina. Arauga atiriri Wangechi, huyu ambaye Mungu ambaye tunayetafuta usiku na hata mchana, tunaacha yote, tunanyeshewa, tunaakiwa na jua linatuchoma, asema hivi ya kwamba juu sana ndipo mahali pake katika kiti chake cha enzi. Na anauliza ya kwamba je, mtanijengea nyumba ya namna gani? Najua cathedral tuko karibu sana, maana tayari imetoka, picha zimetoka, ihangiwe pale chini, tumjengee nyumba. Lakini Mungu anasisitiza roho yako.
Mjengea huyu Mungu katika moyo wako maskani ama nyumba ya aina gani? Verse number 2 anasema ya kwamba kwa sababu vitu vyote ni mimi niumbavyo, niwe umbaga. Everything including wewe, wewe ni wake, ni yeye aliyekuumba, ni yeye anakujua zaidi. Na anasema ya kwamba vitu hivyo vyote ni vyangu, ni mimi nilivyoviumba. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha hivi, kanisa la Bwana, ya kwamba hata vitu zile vyote huwa tunahitaji, yeye Mungu wa mbinguni ni vyake, ni vyake. Everything belongs to God.
Yes.
Hiyo ambayo unaangalia na unaona ya kwamba hii ni nzito sana, inapatagwa na masoko, inapatagwa na wenye mali na wenye utajiri. It is belong to our Father. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana nawaambia kwamba hata kama hizo zote ambavyo mnaweza nijengea nazo zote ni zangu, lakini kuna watu ambayo ninawaangalia. Oh my Father, kuna watu ambao ninaangalia. Haya ndio kuiguira. Nilikuwa nasisitiza ya Kikuyu, maana napenda Biblia ya Kikuyu sana. Nĩndarangagĩria ama huwa inanielezea kwa kina, kwa neno moja ila unaweza kupata ufunuo mwingi. So hawa watu ni kina nani? Anawagawa in three categories. In three, anawagawanya kwa viungo vitatu. Na ninaomba sasa uweze kujiangalia. Na sijui kwa nini watu wameinama kwa Biblia, nimesema usome hapo baadaye. Najua unaweza enda hapo chini ujue ukute mambo ya kukula nguruwe na unakulala. Inaongea hapo chini. Ni katikati hawa watu. Na ninaweka utangulizi bado nitainua zungumza wewe. Anaposoma mwadhani. Kwa hivyo wacha kwenda, utaenda ukienda nyumbani utaenda tazama zama na mimi nitakuja kutafsiri hapo. Hawa watu watatu ndio Mungu wa mbinguni anatazamia kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo Yesu. Tuko mwezi ambao ni mwezi ambao ni wa neema. Nĩ mweri wa kũiguĩrwo tha. Na neema yake kana ũtugi wake kwa Kikuyu sawa sawa ni utugi ama fadhili. Hiyo tha icio ciake rĩ ni kumaanisha kwamba si kila mmoja ambazo atazipokea.
Yes.
Oh my God.
Yes.
Sio kila mmoja ambaye ata, kuna kitu kinaitwa qualification.
Yes.
Tumesomewa barua hapa na Baba Joki ya watu wanahitajika Olepolos, mama maji ya Olkeri, wafanyikazi. Na tumeambiwa vile ambavyo wanatakiwa waende na barua. Peji mzima sio imeandikwa CV, mwana wira sio. Imeandikwa kule ambao umetengeneza maji na nini na ujuzi ambao uko nayo. Ndio upate ile kazi. The qualification. My God. Andika hiyo tu, ndio nataka tuzungumze leo. Hiyo ingine ya kuzani kumalizia. Qualification. Hallelujah. Unajua katika ufalme wa Mungu la madada, amina. Katika ufalme wa Mungu, qualification ya wokovu ni kutubu, kukiri Yesu ni Bwana na unasamehewa.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ndio qualification ya ufalme wa Mungu. Na kumwamini nani?
Na Biblia inasema ya kwamba ukiri ya kwamba alikufa na akafufuka. Lakini Mungu anatazama akiwa juu mbinguni. And na nataka kuput this one ya kwamba anaangalia watu hawa wa qualify katika yale mambo ambayo nitaenda kuyazungumza nyuma ama yale yatafuata. Haleluya. Na mtu wa kwanza ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Qualification number 1, Ngai andũ arĩa kũiguĩra tha ni watu wanyenyekevu. Mungu anapotazama akiwa juu mbinguni anakuona namna gani katika nafsi? Ama wewe ukijiuliza, mtu ambaye ni mnyenyekevu anakuwa na karakta aina gani? Unajua kuna watu wa kujifanya ni wanyenyekevu na ndani yao, mtu ambaye ni mnyenyekevu hanaga ugomvi. Ai. Paulo anaandikia Wakorintho, Pastor Winnie, Wakorintho wa kwanza 1, anawaambia kwamba kumesikika kwenu kuna roho ya fitina na ugomvi. Kanisa hilo Paulo analiandikia, anasema ya kwamba limesikika, nikuiwekete. Mtu ambaye ni mnyenyekevu hanaga ugomvi. Mtu ambaye ni mnyenyekevu hanaga fitina. Haleluya.
Amen.
Ninaangalia katika maandiko, ninaona mtu ambaye anaitwa David. Daudi, hata kama ndiye alikuwa mdogo kwao, anapatana na ndugu zake na wanamwambia kwamba nyamaza, wacha kujifanya. Lakini kwa sababu anajua kile ambacho anaenda kukifanya na ile moyo Mungu anapenda. Haleluya.
Amen.
Haongeleshi ndugu zake vibaya, ananyenyekea.
Yes.
Oh my Father. Tafsiri nyingine ya unyenyekevu, Biblia inasema ya kwamba watakaonyenyekea kama watoto wadogo, hao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. So God is looking after the heart ambayo ndani yake ina roho ya unyenyekevu.